Leo mwaka mmoja toka Rais Samia ameapishwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na ulitoa tathmini ya wizara hii yako mpya kabisa.
Kabisa.
Kipi itakuwa ni mwelekeo zaidi?
Kwanza tuna Tanzania ya kidigitali na hilo ndio kubwa sana. Kwa hiyo mambo yote tunayoyafanya tunaipeleka Tanzania ya kidigitali.
Sawa, baadaye kutakuwa na mjadala bila shaka.
Nashukuru sana.
Karibu mtazamaji wa TBC1. Leo ni Aridhio maalum kama unavyoona hapa. Mimi ni Halid Gangana na katika utangazaji hatuna mheshimiwa, ninaye mtangazaji mwenza Nape Nnauye. Habari za saizi?
Salama kabisa, nashukuru sana Halid na nakushukuru kwa kushirikiana na mimi leo kumpeleka mtazamaji wetu kwenye dakika karibia 120.
Kwema kabisa. Sawa sawa. Mkalimani wa lugha ya alama ni Tusajigwe Ernest. Unaweza ukashirikiana nasi kwa mitandao yetu ya kijamii TBC Online, Facebook, Instagram na Twitter, jina hilo hilo la TBC Online. Na kabla ya yote, Nape Nnauye, tujuze tulionayo kwa saa hii.
Tulionayo usiku wa leo, wanne wafariki kwa ajali ya basi Songwe.
Chanzo ni overtaking. Overtaking ndio imepelekea yote.
Ujenzi wa awamu ya tatu ya SGR mbioni kuanza.
Tunatarajia kuwepo na ajira zaidi ya 8,000 kwa Watanzania.
Na basi hayo na mengine mengi ni kutoka hapa kuelekea pale saa 3 kamili usiku. Lakini kwa saa ya kwanza utakuwa nami Halid Gangana. Nape Nnauye ni kuwacha ukajiandae kwa ajili ya kutupitisha pale katika saa pili kuanzia saa 2.
Nakushukuru sana, wacha nikuachie hizi dakika 60 za mwanzo na baadaye sasa nitarudi kuendelea kumchukua mtazamaji wetu kwa dakika 60 zitakazobaki. Nakutakia kila la heri.
Sawa, shukrani sana.
Asante sana.
Sawa. Mtazamaji, unaweza ukashirikiana nasi kwa mitandao yetu ya kijamii TBC Online. Najua leo ni hamu kweli kweli kutaka kufahamu, maana kiongozi kamili ni yule ambaye anaonyesha mfano akiwa kwenye wizara hii ya habari, mawasiliano na teknolojia ya habari. Na sasa hivi anaenda kujiandaa, saa 2 kamili atapita hapa dakika zote 60.